Habari mtazamaji wetu wa Lupaso Channel. Karibu sana katika mfululizo wa vipindi vyetu ambavyo vimekuwa vikikujia kila siku hapo. Ni vipindi vizuri ambavyo vimekuwa vikikuhabarisha na kukuamsha katika usingizi wa maswali ambayo umekuwa ukijiuliza kila siku. Na siku ya leo tunakuletea interview nzuri kabisa kutoka katika wanafamilia wa marehemu Mzee Kibaso. Na mbele yako ninaye mjane na aliyekuwa mke wa marehemu Kibaso ambaye tutakwenda kusikia mengi kutoka kwake. Karibu sana. Mama, shikamoo.
Marahaba, habari?
Njema kabisa, umependeza.
Asante, nashukuru.
Za siku, maendeleo, jiji unalionaje?
Nzuri. Namshukuru Mungu. Naliona vizuri.
Na baada ya watazamaji wangependa kukufahamu, unaitwa nani, jina lako kabisa la kuzaliwa?
Jina langu kabisa la kuzaliwa naitwa Sensia Joseph Mbura. Ni mzaliwa wa Moshi, Kilimanjaro, wilaya ya Same, kijiji kinaitwa Hedaru.
Ndio. Watu wa kule ni watu wazuri sana na wanaimba sana. Na unaimba?
Napenda kuimba tangu nikiwa mtoto.
Aha, labda tungependa kufahamu sasa, ulikuwa na uhusiano gani wewe na marehemu?
Nilikuwa napenda kuimba tangu nikiwa mtoto.
Mm.
Tuliimba zile MV, nikaimba UY, nikaenda sekondari, nikakuwa na kikundi fulani tukajiita Young Sister, tukawa tunaimba nyimbo za Kiingereza.
Mm. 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 Mm.
Nikaanza kazi, nikapenda kuimba.
Ndio.
Sasa nilipoanza hamia Dar es Salaam, nikafika kanisa la Kurasini.
Mm.
Kwa sababu nilikuwa napenda kuimba, sikupenda kuficha ile karama yangu.
Mm.
Kwaya ilikuwa inatoka Mbeya, wakaja wakawa wanaimba, walivyoimba nikavutiwa, nikaingia kwenye kwaya.
Mm.
Ndipo nilipokutana na mwalimu kwa mara ya kwanza, akasema kumekuja dada hapa mwimbaji, tena inaonekana anaimba sauti ya kwanza, karibu sauti ya kwanza. Lakini sikuwa naimba sauti ya kwanza, nilikuwa naimba ya pili, ikabidi tu nikubali.
Na wakati huo upo chuo ama umeshamaliza chuo?
Wakati huo nimeshamaliza chuo na nafanya kazi.
Ulikuwa umesomea nini labda?
Nimesomea mambo ya secretarial.
Secretary. Okay, sawa. Ningependa kufahamu sasa baada ya kuunganishwa katika hii kwaya, unajua walimu nao wanatumiaga hizi mbinu, kana binti karibu kwenye kwaya ni sehemu hiyo. Labda kitu gani sasa kilikuvutia na mlianzaje mahusiano?
Kitu kilichonivutia ni the way mwalimu anavyopiga kinanda.
Mm. Mm. Ndio.
Nilipenda sana mwalimu anavyopiga kinanda, anavyoimbisha, afu nikavutiwa na uimbaji.
Ndio.
Sasa tulipokuwa pale kwenye kwaya, nikaona mwalimu ananifuatilia, anaongea na mimi wakati mwingine.
Mm. Mm. Mm.
Siku moja akanipa barua, nikaiweka kwenye kifua.
Ndio.
Nikaondoka, nikaenda nyumbani nikaisoma.
Mm.
Nilipoisoma nikajua malengo yake, lakini nikasema sitamjibu kwa sababu nilikuwa siko interested kuishi na yeye.
Hiyo ni barua ilikuwa ni ya kazi au ni ya nini?
Ni barua ya application.
Aha.
Nikaenda.
Application, yani tuweke wazi application, maana application kuna za kazi, kuna application za kutafuta labda internship, labda aliandika nini ndani?
Oh, aliandika kwamba amenipenda na anahitaji tuwe pamoja.
Mm. Aha, okay.
Lakini sikuwa radhi. Nikafika nyumbani nikasoma ile barua alafu nikaichana, sikutaka tena kuiendelea kushughulika nayo. Lakini naona hakukata tamaa, siku nyingine tena atakawa ananifuatilia, ananikumbusha lile swala.
Mhm. Mm.
Tukaenda nikaona kama sikuelewa sana, lakini wanasema chuma ni kigumu, lakini the way unapokikata mwisho kinafika mahali kinakatika.
Mm. Kinakatika, na ulikuwa ni chuma ambacho kilikatwa na Mzee Kibaso. Lakini alikuwa ni mtu ambaye ni maarufu sana. Alikuwa anapiga kinanda kama ulivyosema. Ina maana kulikuwa na mabinti wengine ambao walikuwa wanamtazama, wako karibu karibu, wanasema ile kujipendekeza. Wewe hicho kitu ulikitazama ndio maana kikakupa hofu ama kulikuwa na kitu kingine zaidi?
Nilimuona kama kwanza nilikuwa naona kama ni mtu mzima kidogo.
Mhm.
Alafu nikaona kama alikuwa na wachumba wengi pia.
Mhm.
Maana wakati tunaongea ongea akaniambia, unajua nimekupenda wewe, mimi na wasichana wengi, unaona kuna huyu, kuna huyu, kuna huyu, akanionyesha picha karibu hata 10 za wasichana ambao walikuwa standby kuolewa naye.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa nikawa sikuelewa sana na sikuamini sana.
Mhm.
Lakini after all nikasema ngoja tu nione, inawezekana ni Mungu amepanga hiyo, kwa sababu pia nilimuomba Mungu kwamba nipate mtu anayemjua.
Mhm. Mhm. Ndio.
Nilipata wavulana Muislamu nikamkataa kwa sababu alikuwa Muislamu, alikuwa well known sana.
Okay.
Nikapata mwingine alikuwa Mluteri, alikuwa meneja ya kiwanda cha mbao kule Mombo, nilimkataa kwa sababu bado niliona kwamba hamjui Mungu.
Mm.
Lakini after all nikamwomba Mungu kwamba naomba unipatie mtu anayekujua ili katika hilo nikaimarishe imani yangu. Ombi, nikasema whatever the case yukoje, lakini nataka mtu anayekujua.
Mm.
Ndipo nilipomuona yule bwana niliona kwamba inawezekana ndiye mtu sahihi ambaye Mungu amenipangia kwa sababu anamjua Mungu.
Okay, ni kitu kizuri sana. Sasa katika harakati hizi za kujitoa kwenye kinyang'anyiro, kurudi kwenye kinyang'anyiro, hatimaye mkaingia katika hatima ya ndoa. Maisha kwenye ndoa yalikuwaje na Mr. Kibaso?
Maisha kwenye ndoa yalikuwa ya furaha.
Mm.
Yule bwana alikuwa mtu wa joking sana. Alikuwa anapenda utani, alikuwa mtu ambaye hapendi moyo wake usononeke.
Mhm. Mm. Mhm.
Angeweza kukukosea asubuhi lakini jioni mkacompromise kwa sababu ni mtu alikuwa anapenda Utani mwingi, alikuwa hapendi kuweka jambo rohoni.
Mm.
Kwa hiyo ndoa ilienda ikafika karibu miaka 23 hadi pale mauti ilipotutenga, lakini tuliishi vizuri, tulikuwa tunapendana. Ndivyo maisha yalivyokuwa.
Kabla tujafika mpaka kwenye umauti, tubaki hapa kwenye swala la ndoa na kuelekea hapo. Wewe ni kabila ni Mpare, yeye alikuwa ni kabila gani?
Mjaluo.
Mjaluo. Na kwa kawaida kwa mila za kaskazini huko wanaoana wenyewe kwa wenyewe. Je, haikuleta ugumu wowote katika mahusiano katika hizi familia mbili?
Haikuleta ugumu. Alipoeleza ndugu zake, na walisema bora msichana anamjua Mungu, hakuna linaloharibika. Na mimi nilijua kabila langu ni Yesu. Kwa hiyo tunapoona watu hata kama tuko makabila tofauti, lakini tunapokuwa kwa Mungu, niliona mambo yote yanakuwa mazuri tu.
Okay.
Kwa hiyo tuliishi kwa hivyo, sababu tulikuwa tuna nia moja, tulikuwa tunampenda Mungu wote.
Amina. Tuelekee katika hali sasa ya mzee. Ni alikuwa anasumbuliwa na kitu gani?
Oh, mzee aliugua 2014 kidogo kidogo, akaona kama anapotafuta kutafuta haja ndogo haitoki. Lakini 2015 ile kitu ikazidi. Ilipozidi tulienda hospitali na wataalamu wakasema kwamba inabidi afanyiwe operation. Walipomfanyia operation 2015 waligundua kwamba alikuwa na tezi dume, wakagundua kwamba kumbe ile tezi dume ilitengeneza kansa. Kwa hiyo alikuwa na kansa ya tezi dume.
Na alikuwa anahudhuria matibabu labda hospitali gani?
Matibabu ya operation yalifanywa Muhimbili.
Okay.
Ndipo alipofanywa na daktari mmoja ambaye yuko pale mpaka sasa hivi anaitwa Dr. Maenga.
Kuna madai kwamba mzee aliuawa. Ukiwa kama mke wa marehemu unayazungumziaje?
Nilichojifunza ni kitu kimoja. Watu wanaoenda jela sio kama wana makosa. Wengine wamepelekwa hawana makosa wala kufanya uhalifu. Lakini hizo tetesi zilisemekana. Lakini ilifika mahali niliongea naye mtu mmoja tu ambaye ni Mungu, kwamba Mungu, wewe ndiye unajua kama mtu aliwahi kuwaza au kutenda, fanya unavyotaka. Lakini kama mtu hakuwahi kuwaza wala kutenda, wale waliosema hilo jambo shughulika nao. Bahati nzuri wengi wa watu waliosema lile jambo tumewaona wakiumbuka. Wengi wana ushahidi wao, huyu ana lile, asiye na hili ana lile. Hatuwezi kutaja majina ya watu, lakini tumeona watu wanavyopata shida, kwa sababu tulifika mahali tukamwachia Mungu kwamba wewe ushughulike nao.
Ndio.
Kama liliwahi kuwazwa au kutendwa, utajua utakavyolifanya, lakini kama halikuwa hivyo, wale waliofanya hivyo shughulika nao Mungu, na Mungu alishughulika nao kweli.
Ndio. Okay. Alipenda sana muziki. Alijihusisha pia si tu ndani ya nchi yetu, lakini pia nje ya nchi, East Africa na Afrika Mashariki na Kati. Je, una taarifa zozote za kuweza kupata tuzo zozote labda?
Da, tuzo ziko kibao. Tena ningejua ningekuja na zile awadi ambazo ziko nyumbani, sikujua tu kama ataulizwa swali hilo.
Ndio.
Alikuwa ameenda Uganda wakatunga wimbo wa East Africa. Wimbo unaosikia wa East Africa unaoimbwa, mwalimu ndiye aliyeutunga.
Ndio. Ndio.
Alipata zawadi nzuri, alipata pia fedha kidogo ziliweza kutusaidia. Kwa hiyo ni mtunzi mzuri wa nyimbo na alipata zawadi nzuri. Ana vyeti kibao pale nyumbani. Laiti ningejua hata vingine ningekuja navyo ili nivionyeshe. Lakini alikuwa mtunzi, sijui kwamba kwa East Africa kuna mtunzi mzuri kama Mwalimu Kibaso.
Tunajua katika rekodi ya wanamuziki wengi wanapoondoka, familia nyingi huwa zinanufaika na matunda ambayo wameyatengeneza. Kwa familia, je, mnanufaikaje sasa na hizi tuzo na mafanikio ambayo aliyatengeneza? Tukianzia katika huu wimbo wa East Africa. Je?
Kwa kwetu hakukuwa na kitu chochote tulichokipata zaidi ya ule mwaka tu alipotunga ule wimbo na akapata. Maybe hakukuwa pia na mtu wa kufuatilia vitu hivyo, lakini hakuna kitu cha ziada zaidi ya hapo.
Ni mtu gani katika familia ambaye alikuwa karibu na wewe sana katika matatizo yote wakati anakupata?
Nilikuwa na katika familia ya Mzee Kibaso nilikuwa na wifi yangu na shemeji yangu, wifi zangu wawili, Zipora Kibaso na mwingine anaitwa Miriam Kibaso na huyu Justus Kibaso.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa nao Bennett kwa sababu hata ilipofikia stage kwamba walimpeleka mwalimu nyumbani wakisema kwamba ana stroke, kumbe ni ubongo umeshindwa pia kufanya kazi ukavuta upande mmoja. Tulipanga mipango tukamrudisha tukiwa na hao watu wanne, watatu niliowataja nikiwa na mimi mwenyewe wanne. Kwa hiyo ndio kilichopeleka kumrudisha mwalimu Dar es Salaam mpaka anafariki.
Okay. Unamisi kitu gani sasa kwa mzee?
Oh, nachomisi sio kuishi maisha ya kula wala maisha ya kuvaa wala kufanya nini.
Ndio.
Na misi ule uwepo wake. Kwa sababu mkiwa wawili mko wawili.
Ndio.
Wakati mwingine hata kitu kinachoharibika pale nyumbani nasema angekuwepo. Nikiona mti umeota nasema angekuwepo angeukata. Bomba la maji limeharibika sijui fundi yuko wapi. Kwa hiyo inabidi mimi sasa niwe baba na niwe mama. Kwa hiyo vitu hivyo wakati mwingine vinanisumbua. Na ule uwepo wake tu miaka 23 ni mingi tumeishi naye. Kwa hiyo nilishamzoea mzee wa mahoka na joking nyingi. Kwa hiyo
Utani gani unaokumbuka kutoka kwake?
utani ninaokumbuka sana wakati aliponioa aliniita mzungu. Akasema mke wangu ni mweupe, mke wangu ni mzungu. Na kule nyumbani kwao akasema huyu anaitwa Odiero, ni Kijaluo nafikiri wanaita hivyo. Kwa hiyo alikuwa anapenda kuniita mzungu, lakini baadaye siku zinavyoenda akasema siku moja alikuwa anahubiri kanisani akasema na mke wangu mzungu pale, akanitambulisha. Lakini akasema sasa hivi naona kama uzungu umepungua, sasa hivi amekuwa Mwarabu. Sasa hivi ni Mwarabu tena, uzungu kama unapungua. Kwa hiyo nakumbuka hilo jambo sana kuliko mambo mengine.
Ndio. Okay. Ni mwanamke ambaye ni mzuri, unavutia. Huenda kwa karne za zamani tungeweza tu kukuacha pembeni, lakini kwa karne za sasa hivi ambapo vijana wanaweza kuoa hata umri ambao umesonga kidogo, wanaweza akachukua. Je, una matarajio yote ya kuolewa labda hivi karibuni?
Sina matarajio wala sifikirii. Nilikutana na mitihani iliyokaa hivyo.
Okay.
Lakini kwa binafsi yangu niliona hilo haliwezekani tena kwangu. Kwanza naona kama namsaliti mwenzangu, naona kama yani I don't know, si halipo kabisa, silifikiri wala sijawahi. Ninachofanya hapa ni kumsubiri Yesu basi.
Okay, bariki. Ni kwamba unajisikia ile kwamba hutaki kuziba pengo ama unahisi muda kuolewa? Hapana.
Kwanza kuna vitu vingi licha tu ya muda. Yaani naona kama nikiolewa namsaliti ule bwana. Naona kama nikiolewa yani haliwezekani in general, naweza kukuambia hivyo.
Okay.
Siko nalo. Nilikutana na mitihani baada ya yule bwana kufariki, lakini nilikataa, sihitaji kitu kinachofanana na hicho hata siku moja.
Ni sawa. Wimbo gani ambao ulikuwa unaupenda sana ambao unaweza ukaimba hata chorus tu kidogo kutoka kwa mzee?
Oh, nyimbo nazozipenda ziko nyingi. Alafu sasa mimi naimba sauti ya pili.
Moja tu.
Sasa sijui nitaimbaje ya kwanza, maana mwimbaji yote lazima uanzie na sauti ya kwanza.
Okay.
Lakini labda nijaribu.
Hivyo hivyo kidogo tu kidogo.
Mawazoni mwangu ninafikiria nchi yenye amani, nchi ya ahadi, nitakapofika kutapopambazuka, nitakapofika furaha ajabu nikiwa na Yesu, furaha upeo nitapojikuta ninavikwa taji.
Wow, asante sana. Labda pole sana mama. Labda neno sasa moja kwa watazamaji na watu wote ambao walikuwa wanamfahamu mzee, ungependa kuambiaje?
Napenda kuambia kwamba injili isonge mbele. Na nashukuru wanamuenzi hata kule Marekani kuna wakati waliweka usiku wa Kibaso.
Ndio.
Waliimba nyimbo za mwalimu sana. Na wakati mwingine hata wananipigia simu ninaongea nao. Wako kule wakina wako watu wengi kule nje ambao nashirikiana nao sana ni wa Kenya. Kwa hiyo nataka kuambia kwamba waendelee kumwenzi mwalimu kwa nyimbo zile alizowafundisha. Kuna kwaya nyingi kama ile ya Mathare, kuna kwaya nyingi kama za Githurai Kenya kule. Kuna za hapa Tanzania pia ni nyingi. Kwa kumwenzi kwa mwalimu ni kumuimbia, ni kuimba zile nyimbo ambazo mwalimu aliwafundisha na zingine. Tusonge mbele, tuendelee ili tumwenzi mwalimu, tuimbe nyimbo. Na mimi nimeamua kwamba nitaimba mpaka mwisho wa maisha yangu ili kumwenzi mwalimu, na mimi wakati huo namsubiri Yesu.
Amina. Tunashukuru sana kwa uwepo wako katika kipindi cha leo mama.
Asante.
Tumejifunza mengi, tumesikia mengi, umetufumbua mambo mengi ambayo mimi na mtazamaji wangu tulikuwa bado hatujayafahamu. Asante sana kwa kutenga muda wako mtazamaji wetu wa Lupaso Channel. Tumeweza kujifunza mengi, tumesikia mengi. Hatimaye basi swala moja tu ni kusimama imara katika Injili, lakini hakikisha kwamba huchukulie kiurahisi rahisi mambo ambayo unayasikia, chunguza. Ulikuwa na Milusi Saidi hapa hapa Lupaso Channel, a vision to the world.
Lupaso Channel. Oh, a vision to the world.